Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa Mtugala TV, leo tupo katika eneo la Mnazi Mmoja, Kariakoo mkabala na barabara ya LUMUMBA. Tupo na wenzetu Albarakah Foundation. Tunaona na tutajionea zaidi, wameandaa vifaa, misaada mbalimbali, hususan leo kumeandaliwa bajaji za kuwaunga mkono walemavu wa macho. Albarakah Foundation imekuwa ikitoa misaada mbalimbali hususan katika kusaidia jamii kwa wale watu wasiojiweza, mafukara na maskini. Kwa hiyo leo tutashuhudia jambo la kukabidhiwa funguo walemavu wa macho, hili liwe ni msaada kwao, na usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment channel yako pendwa ya Mtugala Online TV. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Tuko katika tukio hili adhimu la utoaji wa misaada kwa ndugu zetu wa VIMDAT wenye ulemavu wa macho. Taasisi yetu hii ya Albarakah Foundation ambayo ni taasisi ya kheri inayofanya mambo yake ya kheri kwa jamii yetu hii, ambayo taasisi hii imejikita katika kutoa aina tatu za misaada. Msaada wa kielimu kwa wale watoto ambao wameshindwa kujiendesha na kujisaidia katika elimu, na katika hili huwa tunasaidia wale wenye uhitaji kuanzia ngazi ya nursery, primary pamoja na sekondari. Lakini pia huwa tuna aina ya pili ya msaada, msaada wa matibabu, kuwasaidia wale ambao wana changamoto ya kuweza kumudu gharama za matibabu. Huwa tunawasaidia ndani ya nchi, lakini pale ambapo kumeonekana kuna uhitaji wa lazima sana na hakuna namna isipokuwa apate matibabu mengine nje ya nchi, taasisi yetu ya Albarakah Foundation huwa inafanya na kutoa misaada hiyo. Na sehemu ya tatu ni sehemu hii ambayo leo tukio hili tunalitenda hapa katika ofisi yetu. Ni sehemu ya kuwasaidia wale wenye uhitaji, kutoa misaada ya kibinadamu, na tunawasaidia watu wa aina tofauti na hasa wale wanaokuwa katika mazingira magumu. Sasa mbele yetu leo tuna hii taasisi ya VIMDAT, ni taasisi ya umoja wa watu wenye ulemavu wa macho. Taasisi hii ilikuja mbele yetu ikaonyesha vipaumbele vyake, tukawatambua kuona kwamba wana uhitaji wa haja ya msingi, lakini pia tumewaona wanao mkakati wa kuweza kujikwamua endapo wataweza kusaidiwa. Tulishawishika katika hilo, tukakutana na wao viongozi tukafuatilia, na leo hii tunawapatia msaada huu wa bajaji mbili ambazo nazikabidhi kwa mwenyekiti wa taasisi hii ya VIMDAT. Na tukio hili tunalifanya rasmi hapa ofisini kwetu Albarakah Foundation. Ofisi yetu ipo hapa mtaa wa LUMUMBA na Morogoro Road, katika hii floor yetu ya pili. Asante sana, na nitumie nafasi kumkabidhi rasmi mwenyekiti wa taasisi hii ya VIMDAT kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho walituambia wanahitaji waweze kukiendeleza kwa jamii ambayo wao ndio wasimamizi katika eneo hili. Asante.
Leo nina furaha kubwa sana kwa niaba ya viongozi wenzangu wa VIMDAT kupokea rasmi msaada huu wa bajaji mbili kama tulivyoomba baada ya kuwatafuta ndugu zetu wa Albarakah ambao kimsingi wametusaidia msaada huu utakaotukwamua katika kufikia malengo tuliyojiwekea katika taasisi yetu ya VIMDAT. Kwa hiyo nina furaha sana. Awali ya yote niseme kwamba Albarakah ni taasisi ambayo imejitoa na imejinasibisha katika kusaidia watu wenye mahitaji, na sisi kama Wasioona ni watu miongoni mwa watu wenye mahitaji. Kwa hiyo wito wangu kwa Albaraka kwa maana ya uongozi, kwanza ni kuwaombea dua kwa kazi nzuri wanayofanya, na kwamba katika Tanzania watu wenye mahitaji ni wengi na tunawategemea waendelee kutoa misaada hii ili hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutimiza malengo ya kitaifa na sisi kama wanajamii kupitia taasisi hizi tuweze kutimiza malengo yetu na hatimaye kuifikia jamii kwa ujumla kimaendeleo. Kwa hiyo tunawaomba waendelee na wasikate tamaa, wazidi kutoa misaada hii kwenye jamii na tuweze kufikia malengo yetu kitaifa. Kwa upande wa jamii, ninaomba kuiasa jamii kwamba tusikate tamaa katika kufanya harakati za maendeleo, kwani wadau wa maendeleo wapo, miongoni mwao ni Albaraka na taasisi nyingine ambazo zimejinasibisha katika kusaidia jamii. Isipokuwa ni wajibu wetu tu sisi viongozi wa taasisi za kijamii kuhakikisha kwamba ni waaminifu katika kutekeleza malengo tunayojiwekea, hasa kwa wale wanufaika wetu, ili kwamba hii misaada tunayopewa na taasisi kama Albaraka na nyinginezo ziweze kuwafikia walengwa, ili hatimaye waweze kunufaika na miradi hii tunayoiomba kwa wafadhili wetu kama Albaraka. Shukran sana.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Kwanza tuna furaha kubwa leo kwamba tumefanya moja katika wajibu wetu na malengo ya taasisi yetu kama ilivyoelezwa na wenzangu ambao ni msaidizi wetu Sheikh Ramadhan Kwangaya, ashaeleza taasisi yetu inashughulika na nini, na mimi nitasisitiza tu kwamba mara nyingi tunapopata maombi hata kama haya, ikiwa yapo nje ya malengo yetu, huwa sisi tunatafuta wafadhili. Kwa vile taasisi yetu inajulikana nafanya kheri, tunatafuta wafadhili ili kusaidia mambo ambayo sisi tushafuatilia na kuyathibitisha. Na hawa ndugu zetu vile vile, kwa vile haijawa 100% katika yale bajeti zetu, lakini kwa vile tumefuatilia na Sheikh Ramadhani ndio alikwenda akafuatilia mpaka vitu vyote akatuthibitishia kweli hawahitaji, na ili kukwamua tukabidi tukae na tukaweza kutafuta wafadhili ambao kwa kushirikiana na sisi Albaraka tukaweza kuwakamilishia kuwapa bajaji mbili. Leo mtaona tukishatoka hapa tutawakabidhi ndugu zetu hawa, na mtu wangu kwa Waislamu wote kwamba tuzidi kuendelea kuwasaidia wale ambao wahitaji. Wahitaji wako wengi katika nchi yetu na mahitaji yako mbalimbali. Kuna masakini, kuna fukara, kuna mayatima wamezagaa wengi sana hawana nani. Kuna wagonjwa ambao wamelazwa hospitali hawana uwezo wa kufanyiwa maoperation na nini. Kwa hivyo mwito wetu tunatoa kwa Waislamu wenzetu watuunge mkono sisi kama taasisi zote zinafanya kheri kwa ujumla, waziunge mkono ili tuweze kukidhi mahitaji ya ndugu zetu wananchi wenzetu kwa ujumla, kwa sababu hizi kazi zinawalenga wananchi wote bila kubagua. Kwa hivyo huo ndio mwito wangu, na nawashukuruni ndugu zangu kuonyesha nyie waandishi wa habari kuchukua hamu ya kuja kwa mambo haya, maana watikia wametufuata na ili jambo la kheri. Unajua na nyinyi ndio mnaoeneza ili watu wengi zaidi wajitokeze kusaidia kama maono. Hii mradi tunaowapa watajikwamua, kwa sababu hawa wana matatizo mengi sana. Wana matatizo ya kodi za pango walipokuwa kodi, tatizo za kuendesha ofisi zao, mahitaji ya wale wanaohudumia pale inakuwa hawana pesa za kula. Kwa hivyo Waswahili wanasema usimpe samaki, mpe ndoana na mshipi akavue samaki, kwa sababu samaki akishamla basi, lakini ukimpa ataendelea. Na hili tumewapa, tunaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awape taufiki katika malengo yao, na tunawatoa mwito kwa Waislamu wote wawatizame hawa walemavu wa macho, walemavu wa viungo ambao wengi sasa hivi tunashukuru serikali yetu imetoa kidogo changamoto kubwa ambao ya kuwasaidia yani, kwa sababu sasa hivi hivi bajaji vinawaokoa wengi sana walemavu. Sisi tuna walemavu wengi, tuna orodha ya walemavu ambao tuwamo katika listi yetu, wengi wao kwa sababu serikali imetoa fursa wao vibajaji, kwa hivyo wamepata miradi ya kujiendelezea, na hivi tunaondosha umaskini kwa ujumla. Napenda kutoa shukrani za yako. Asante, nafikiri haya yanatosha.